Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefunguka na kuweza kutoboa siri hii, ambapo siku ya leo Rigathi Gachagua ambaye amezungumza kwenye vyombo vya habari kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto alitoa shilingi bilioni 2 ili yeye aweze kujiuzulu kama naibu wa rais. Na kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba alikataa hizo pesa na hata kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa wamelipwa shilingi 500,000 kila mbunge, na pia wale ambao ni maseneta walikuwa wamelipwa milioni 10 kila mmoja. Ni maneno ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba lengo lake lilikuwa ni kutetea Wakenya wala si kuendea hizo pesa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mvutano mkali unaendelea kushuhudiwa baina ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba Rigathi Gachagua analenga kupata uungwaji mkono eneo la magharibi mwa Kenya, na ambapo sasa siku ya leo Rigathi Gachagua ameweza kutoboa siri kubwa akisema kwamba Rais William Ruto alimtoa kwa sababu yeye alikuwa anapinga sera za serikali ya Kenya Kwanza na kwa sababu serikali ilikuwa inamkandamiza mwananchi wa kawaida.
Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanye mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee wa Kenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ugali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio tuweze kuwapata uongozi bora.